Mwenye nyumba.
Vipi tena hapa?
Baba mwenye nyumba. Mimi nimesikia yote huko kwamba kila mtu unamuita mpangaji, anakuelezea kitu anachokifanya, anakuelezea shida zake, sijui na nini, mambo yake anayofanya. Ndio nimekuja mimi nimejiandaa nikueleze kazi zangu hizi ninazofanya.
Kumbe dalali wangu amepangisha mganga wa kienyeji. Yaani nimekuwa bored hapa, yani vibaya mno, yani sina pa kwenda. Ila sasa hapa nyumbani nasikia kuna msanii. Na msanii kazi yake ni kuburudisha. Kwa hiyo ni bora aje aniburudishe hapa baba mwenye nyumba wake. Na kama kuna ambaye sio msanii, maana kuna ambao wameingia juzi kati, sielewi kama ni wasanii au wanafanya kazi gani. Ila wakija wakinielezea pia biashara zao au wakaniburudisha na mimi pia, ni siku zangu za kuishi kama mfalme baba mwenye nyumba zitaendelea kuwa ndefu. Ngoja nipigie huyu binti. Msanii wa hakika naye, lakini sasa wewe, halo mwanangu Brenda, si kukurenda. Baba yako mwenye nyumba hapa naongea. Hebu njoo mara moja hapa. Njoo mara moja hapa. Maana nimeona nikija kugongea kwenye mlango wako hapo hivi, sije nikaonekana nakutaka au labda nadai kodi. Hapana, ni kwa uzuri tu. Hebu njoo. Haya, sasa hivi nimekaa hapa mlangoni kwangu. Sawa sawa. Mimi nakaa kizembe hapa. Kama ni biashara, nijue nafanya biashara gani. Naweza nikapata hata hapo fursa na mimi nikafanya kazi. Hey.
Baba nyumba.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Salama, hebu kaa hapo hivi.
Ah, hapa.
Kaa hapo. Usinisogelee, sitaki kesi. We binti unahusika na nini labda? Maana sijui tokeo umeletwa na dalali, maana wengi mnaletwa na dalali hapa. Nataka nijue unahusika na nini kukupatia kipato au wewe unapendelea nini?
Ah, mimi kwa kweli baba nyumba, mimi ni msanii na kazi zangu huwa nafanya usiku kwenye masuala ya karaoke, yani zile, si unajua.
Na wewe ni msanii? Kwa hiyo maana nina wasanii wawili.
Eh,
Nina stand up comedy moja, wewe ni msanii wa nini?
naimba.
Hey, hapa nyumbani nitakuwa sipo tena board. Nipe vipande. Nipe vipande kuliko nienda huko kwenye mastage kumbe ninakaa na wasanii. Nipe kipande.
Sawa, lakini nina nyimbo zangu labda nikakuletea flash labda usikilize kidogo.
Hebu nipe kwanza. Nipe vionjo.
Onana na mi kwako sichomi sichoi. Onanana unaniweza. Tililititi unaniwezaga tililititi.
Hapo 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 ndo unaweka kabiti sasa tititin tititin tititin.
Mm.
Mwingine labda. Pepo na nyimara. Mwingine labda hebu mbona stage unapoa hivyo?
Ah, sasa unajua pale nanilii pale unakuwa na uhakika pale kuna vyombo na nini pale unakuwa unapiga.
Mwingine. Aya basi napiga biti baba mwenye nyumba yako eh. Tiki cha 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 chana sasa.
Ah,
Tiki cha cha cha.
hilo ni biti jingine hilo. Labda unajua nikupe tu hii hapa hii. Unataka chagua labda unataka wimbo wa nani?
Wewe nipe yoyote, kwani mimi najua kazi zako na mimi nichague? Mbona unakuwa mshenzi mshenzi wewe?
Ah, sawa sawa. Ngoja nikuimbie wangu mimi mwenyewe wangu.
Ehe.
Haya mapenzi ni kama maji, lazima utakunywa, utaoga, utanawa.
Basi hapo nimeelewa. Kwa vile hamna vyombo mnaimbaga sauti zenu hainogagi sana, ila umejitahidi. Basi poa, ngoja mimi niendelee kucheka na stand up comedy. Haina shida, fanya mazoezi binti yangu.
Haya.
Mtu mwenyewe naimba imba mapenzi hata sielewi bwana. Mimi ngoja nimuite huyu stand up comedy angalau anichekeshe chekeshe. Maana tokea amepanga hapa ananiambia stand up comedy lakini halo Baringo. Hebu njoo, niko hapa. Njoo hebu nione kipaji chako mwanangu. Sasa sijakusajili wewe njoo. Sasa si tunaishi kwa kama familia. Haya.
It is finished.
Unakaa kizembe, eti naenda Naenda kutoa hela, naenda kwenye show nani kasema?
Ah, baba mwenye nyumba.
Hujambo?
Ah, sijambo bwana, shikamoo. Ah, samahani bwana, nimechelewa. Kuna mtu alikuwa amenipigia kidogo kule baada ya kuna nini pale.
Sasa mi sitaki ngonjera zako za kutongoza watoto wa kike. Nataka unichekeshe. Wewe si stand up comedy, si msanii?
Msanii mkubwa waga anachekeshaga kwenye majukwaa makubwa sana.
Nichekeshe. Siku yangu iende vizuri.
Unajua bwana, tulia kwanza, tulia kwanza ndio nijiweke sawa, sababu unapokuwa unachekesha unatakiwa unatulia. Picha linaanza hivi. Hapo zamani za kale kulikuwepo sungura na fisi. Sungura na fisi bwana walikuwa wanapenda kula sana ugali.
Wewe nichekeshe basi. Sungura na fisi wapi vitabu vya darasa la kwanza hivyo?
Ah, sasa hapo si ndio nakuchekesha nani comedy hiyo stand up.
Nichekeshe. Mbona sicheki sasa?
Sikiliza kwanza, mimi naendelea. Yaani mimi ndio nipo kwenye starting point, baba mwenye nyumba nisikilize.
Haya, nipe basi nicheke mbavu zivunjike hapa.
Unajua bwana, siku moja rafiki yangu bwana alifumaniwa. Alichukuliwa na mwanamke mmoja akampeleka ndani kwake. Kumbe huyo mwanamke alikuwa na mume wake. Si waingie kitandani. Baada ya muda kidogo mlango nke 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 nke. Baba mwenye nyumba kaingia, mwenye mke sasa. Alivyoingia ndani akafumania. Alivyofumania sasa mle ndani. Yule mwanamke haraka haraka akamchukua yule.
Mimi sitaki historia bana, vitu ambavyo vimetokea. Hebu nichekeshe. Hivyo ndio mnavyoendaga kuchekeshaga watu, watu wamefumaniwa. Fumaniwa nacho ni cha kuchekesha wakati mtu ananusurika kufa.
Hiyo sister ni waga tunasemaga kama zinakuwaga kama story, alafu kama story mwishoni watu wanacheka. Sasa we baba mwenye nyumba, mwishoni sasa pale yule mwanamke akamchukua yule mwanaume akamweka chini ya uvungu.
Haya, mwishoni ikawaje?
Yule baba mwenye nyumba alivyoingia ndani mle sasa mle ndani, ghafla kitanda kikakatika, pa shaga yule jamaa zikamdondokea. Asi akapiga makelele. Ilikuwa kivumbi. Ikawa hivyo.
Una nyingine?
Baba mwenye nyumba si ndio hivyo tu.
Mtolee upumbavu hapa. Na ninakupandishia kodi mpuuzi wewe.
Basi nipe nafasi ya mwisho.
Mimi nakaa hapa nicheke, unanipotezea muda, si bora hata ningemaliza bando langu huku.
Basi usinipandishie kodi baba mwenye nyumba.
Haya, toa upumbavu hapa, ondoka. Na nina kodi ikisha sitaki kukuona hapa. Mimi nataka viburudisho bwana. Dondoka mvunguni, sijui ndo lenyewe lilifumaniwa. Kuna mpangaji mwingine sijui anamuita Sida, sijui nani alikuja juzi hapa. We kwanza hebu nitie Sida, unaona hata hapatikani. Sijui kazima simu hata sielewi. Niitie mwambie namuita hapa. Mwambie kwa ajili ya zile issue za kufurahisha furahisha watu. Sijui ni kufurahisha, sijui kazi yake. Vipi tena hapa?
Baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Mimi nimesikia yote huko kwamba kila mtu unamuita mpangaji, anakuelezea kitu anachokifanya, anakuelezea shida zake, sijui na nini, mambo yake anayofanya. Ndio nimekuja mimi nimejiandaa nikueleze kazi zangu hizi ninazofanya.
Kumbe dalali wangu amepangisha mganga wa kienyeji.
Sasa mwenye nyumba, hii ndo kazi yangu, ndo nimelipa kodi kwenye nyumba yako na hii ndo kazi yangu. Nakula kwa ajili ya hii kazi. Yaani baba mwenye nyumba, yani usinione mimi mtu wa ajabu. Mimi
Hebu toka kwenye mlango wangu hapo.
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Toka kwenye mlango wangu hapo.
Mimi nilisababisha mpaka Osama amekufa.
Ukitaka tuongee vizuri toka kwenye mlango wangu hapo. Mimi na madude mimi mbali mbali.
Yaani hoja nijua mimi nikoje. Yule George Bush amekuja pale aliniita niende kwao nani Marekani. Nilisababisha mpaka Osama amekufa mimi kama ulikuwa hujui. Mimi ndo mganga bwana.
Kwa hiyo kwa vile mimi ninataka vipaji watu wanaonyesha wana shughuli wanazozifanya, sijui kama ni msanii niimbe.
Ndo kazi yangu hii.
Ndio unakuja kunichawia, kuniwangia.
Mimi sikuangii lakini nakuonesha na mimi uwezo wangu, hichi ndio kipaji changu. Osama amekufa kwa ajili yangu mimi. George Bush alinifuata mimi. Kaniambia bwana nakutumia ndege uje kubebe uje. Ndo kazi yangu bwana.
Oya mavacha, wa dalali.
Mpaka nimesahau mlango wangu.
Kuna huyu sijui Sida, sijui unasema Sida sijui nani ambao amenipa mkataba wake juzi kahamia. Kumbe ni mganga wa kienyeji.
Mimi siwezani naye kabisa. Sawa, mimi nataka wenye vipaji, wenye vikazi kazi ili na mimi ninufaika hapo, lakini kwa uganga hapana. Naomba uje umchukue mtu wako na hela yako dalali nitakupa. Hata huo nani kodi mimi nitasamee. Hapana, nitamrudishia. Sitaki mimi.